Mm.
Kumbe kuna wengine ina maana walikimbia kimbia matatizo, wameenda kukaa sehemu ile, umeona bwana, kutokana na ule mchafuko, na pia hilo eneo kuna machimbo ya madini ambayo yale machimbo sio rasmi, lakini watu wanajifanyia huko nani zao, na kuna muda maalum ambao kuna matajiri wanakuja ambao ni rangi nyeupe, ambao na wao wako katika mashirika haya ya kijasusi, yani watu wa polini polini wanakuja kuchukua hayo madini.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Okay.
Umeona bwana eh?
Mm.
Ehe, aina ya dhahabu ambayo ilikuwa inapatikana kwa wingi maeneo hayo.
Mm. Mm. Okay.
Basi wakatupeleka pale. Sasa pale kukawa tukakutana na yule mkuu wa pale.
Mm. Mm.
Umeona, mwisho wa siku pale usiku umefika, ikawa inapigwa kama ngoma kama asili, ushaona bwana, huku watu wakinywa vinywaji vya asili pamoja na nyama tofauti ambazo zinalika pale.
Mm. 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 Mm.
Nyani pale analika, sababu nimekuta vichwa vya ngedere kibao, vichwa vya nyani viko pale kama kawaida, analika pale, umeona bwana.
Okay. Eh. Mhm.
Basi na sisi tukakaribishwa msosi, na kawaida yetu sisi msosi hatuchagui, maana mle sisi hatuna dini, umeona bwana.
Mm. Mm.
Na sisi tukajifanya muda ule na sisi kabila lao,
Mnaenda nao sawa.
tunaenda nao sawa.
Mhm.
Mwisho wa siku umeona bwana, pale sisi tukawa kama yani, kuna mwenzetu mmoja kama alinogewa uwepo wa pale, sababu kuna watoto ambao wao eneo hili wanaliwacha wazi, watoto wa kike, wasichana wamejistiri tu sehemu nyingine, lakini hili eneo linakuwa limebaki wazi.
Mm. Eh. Watoto wasichana. Aha. Mm. Mhm.
Sio mchezo,
Matiti.
sio mchezo yani, yani pale hamna aliyolala.
Kwa kama imesimama unayaona vizuri. Eh.
Kwa hiyo kuna wengine pale, alafu sasa wale sio wachoyo, ina maana watu walikuwa wanakilimiwa
Yaani wakisema wape chakula ni wanawapa chakula kwa urahisi, sio wachoyo.
yani sio cha wachoyo wa chakula, tunazungumzia mpaka zile huduma za kimahaba.
Mm.
Sisi wageni, afu sasa sisi tunaonekana kama vile japo tumepita kwenye misitu tumenani, lakini bado yale maji ya kutakata, tunazungumzia maji ya bomba bado yapo mwilini.
Ah. Mm. Mm. Eh.
Umeona bwana eh?
Mm.
Yale mafuta mazuri bado yapo mwilini, losheni losheni.
Lotion kidogo. Mm.
Kwa hiyo sisi tumefika pale tumeonekana wa mjini, yani bado sisi tunang'aa. Kwa hiyo huduma pale zikawa zinapatikana nyepesi.
Eh. Aha.
Yule mwanangu kachukua watoto wawili, umeona bwana, kama kawaida anajifanya kama yeye mfalume wa Swaziland, bwana King Mswati, anapata burudani
Eh. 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 Wawili.
wawili. Sasa tuliendelea kuwepo pale, na uzuri bwana Mangushi anajua kuongea lugha, na wale walikuwa sana wanaongea Kireno.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku sisi safari yetu inatakiwa iendelee.
Mm. Wewe siku hiyo ya kuchagua watoto, wasichana, warembo, mabinti, malkia, wewe ulichagua wa aina gani?
Mimi nilichagua ambaye ana umiksa fulani, ambaye yule inavyoonekana mzazi wake mmoja alikuwa ana asili ya Ureno,
Mm. Afrikasti fulani.
yani kama kachanganya fulani.
Mm.
Umeona baba, sio mchezo.
Alikuwa mzuri.
Yani pale kwanza mbaya hakuna, yani kwa usema kuhusu wabaya, yani pale hamna mbaya.
Eh. Mm. Mm.
Umeona bwana. Alafu kuna vitanda fulani ambao wanavitumia ni vitanda vya kamba, lakini zimewekwa ngozi za wanyama.
Mm. Mhm.
Umeona bwana, na mle ndani katika vile vijumba vyao vimepambwa pambwa ngozi.
Mm.
Ushaona bwana. Na inapofika muda wa kupumzika, basi kila mtu anakuwa ametulia katika hizo himaya.
Mm. Aha.
Umeona bwana. Lakini pale ilikuwa inatumika sana pombe ya asili, kwamba muda mwingi watu walikuwa, yani kile kijiji, ina maana watu vitu vingi wanaletewa na wale ambao wanakuja kuchukua zile bidhaa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Umeona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo pale wengine wakasema bwana tuendeleeni, lakini sasa lengo sisi kufika mbele zaidi,
Kwa sasa hapo kuna hao mabinti hapo. Kwa kila na wewe ulienda ulipewa chumba ukalala naye.
hasio kupewa chumba, kwa sababu ukishakuwa wewe mgeni, ina maana lazima utafutiwe sehemu ya kulala.
Mm. Kwa mlipokelewa kama wageni wazuri.
Tumepokelewa tu vizuri, kwa sababu sisi tumejitambulisha tunapotoka, na sisi hatuna matatizo nao.
Mm. Okay.
Isitoshe kwetu wanaishi bila ya malipo yoyote au vitambulisho vyovyote, yaani wanaishi bila visa.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo sisi na wao ni ndugu,
Ah.
na sisi katika taifa lao tulisaidia sana.
Ureno.
Sio Ureno, yani Mozambique, yani katika uhuru wao.
Nani Msumbiji, Mozambiki, Msumbiji. Eh.
Kwa hiyo hawakuwa na tatizo la sisi, sababu wanajua ndugu zao wengi wapo huko.
Wewe ulilala wapi na huyo msichana?
Nililala katika nyumba ambayo yeye mwenyewe alikuwapo na nini na nini, kibanda, sio nyumba, ni vibanda.
Eh.
Umeona?
Sasa
Alafu mbona unataka sana kujua mimi nimelala naye wapi? Mzee mwenzangu, umeona zile burudani zangu mimi, siri zangu.
sikiliza. Eh.
Wewe umeng'ang'ania tu umelala wapi, umelala wapi?
Sikiliza kwanza.
Mimi nishakwambia tumepatiwa nani?
Unasikia? Subiri kwanza.
Umeng'ang'ania hapo tu. Mimi nakukataa hapo. Ah.
Unajua wewe Mswahili, lakini yeye Kiswahili hajui.
Wanaongea Kiswahili.
Ah, unaongea Kiswahili?
Wanaongea Kiswahili.
Ah,
Nani alokuambia Mozambiki hawaongei? Wanaongea Kiswahili.
alikuwa vizuri.
Naona unarudia tena tu. Kuna vizuri vizuri. Mimi nishakwambia mzuri.
Eh, sawa.
Umeona bwana eh?
Ni vipengele vya msingi hivyo.
Ndio.
Eh. Sasa tuendelee, wazo la kutaka kuondoka.
Wazo la kutaka kuondoka lili nani, lakini sasa pale umeona bwana, akatuambia kwamba kuna muda maalumu, kuna wale watu ambao wanaokuja.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa pale walisema nyie tulieni, muda utakapofika, umeona bwana, kuna watu wanaokuja huku kununua nani, mtapata lift ya kufika maeneo ambayo nyewe mnataka ya usafiri, ambao sasa sisi hatutopata tena kuingia katika masuala ya mapoli yale nini, umeona bwana.
Mm. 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 Usafiri. Mm.
Mwisho wa siku pale tulikaa kidogo
Mm.
kwa sababu pale kuna raha
Burudani nyingi.
pale kuna burudani bwana, yani burudani pale zilikuwa nyingi, kwa sababu kile kijiji kila inapofika usiku, sherehe pale zinafanyika usiku, sio mchana.
Eh. Eh.
Mchana watu wanakuwa katika kazi, ila inapofika usiku, umeona bwana, kwa sababu hao wanaonunua pale mzigo wakija pale huwa wanaleta pombe, wanaleta vyakula, wanaleta silaha, vitendea kazi, umeona bwana eh?
Kazi. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Vilikuwa vinapatikana kiwepesi, ushaona bwana, pia hata madawa.
Okay. Mm.
Lakini wale ni watu ambao wameamua kujitenga, yeah.
Okay. Aha.
Wameamua kujitenga, kuishi kivyao, umeona bwana.
Kuishi kivyao. Yeah.
Basi sisi tuliendelea kuwepo pale
Mm.
na mida ya kuna chakula pia ambao mimi nakipenda kipenda sana kinaitwa ming'oko pale kio kinapatikana.
Ah, kilipatikana.
Sijui unajua ming'oko.
Vyakula vya kusini, watu wa kusini.
Sio vyakula vya kusini, ni vyakula vya porini ambao ni aina fulani ya mizizi ambayo inachimbwa, sisi tunaita mbao.
Ah, ah, okay, sawa.
Unakichambua hicho unapata aina fulani kama kiazi.
Eh.
Umeona bwana, freshi.
Au magimbi.
Gimbi alikai porini, gimbi linakaa shambani.
Ah, okay, sawa.
Umeona bwana, kuna yani huo ni porini.
Aha.
Umeona bwana, basi tukaendelea pale sisi tukawa ile kila inapofika jioni kama kawaida tunajua watu wote wanajumuika pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Bahati nzuri pale kulikuwa na generator.
Mm.
Umeona bwana, pale pia kulikuwa na TV ya chogo.
Mm. Za zamani zile.
Umeona bwana, ya zamani. Umeona, lakini TV hiyo ilikuwa inaletwa nani, mnakuwa mnaangalia.
Mm.
Umeona bwana, movie, lakini ni movie za kizamani.
Eh.
Yaani movie ambao huku watu washasahau huko, yani kule ni issue. Alafu wanashangaa kweli kweli.
Okay. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo wewe sasa kama umeona unafanya kuhadisia.
Mm.
Umeona kwamba hapo tukio linalofuata hivi hivi, huku sasa uko kama mswati, yani huku yupo na huku yupo.
Eh. Una wasi.
Bwana Mangushi wewe.
Eh.
Umeona bwana, basi tuliendelea kuwepo pale.
Mm.
Mwisho wa siku wakaingia hao jamaa kwa ajili sasa ya msaada ambao sisi wa kututoa. Kweli pale sisi pia tulipata vihela hela. Umeona bwana, kwa sababu sometime wale mademu si ndo wana nani zile ambao pia ndo wazazi wao wanafanya fanya zile kazi. Kwa hiyo sisi wakatupa nani hizi wanaita meti cash.
Mm.
Wanaita meti cash, si meti cash.
Mhm.
Unafahamu, lakini hela zao hizo zinaitwa hivyo.
Sijui. Mm. Okay.
Umeona bwana, basi
Mhm.
tukapata lifti.
Mm.
Umeona bwana, wakatupeleka sehemu fulani, kwa sababu hiyo lifti hawezi sisi wakavuka baadhi ya sehemu wakiwa na sisi.
Eh.
Lazima wakatuache sehemu nyingine.
Mhm.
Umeona, katika sehemu ambayo sisi tulikuwa tunaelekea hapo, sio tulikuwa tunaenda Beira ya hiyo Mozambiki hiyo sasa, ambayo sasa Msumbiji unaikaribia.
Mm. Beira. Beira iko wapi? Ya Mozambiki. Okay.
Yani unatoka Pemba unaingia Beira, unaenda Nankala, unaenda Moma, ndo huku kuna kisiwa cha Angoche, alafu ndo kuna Maputo, Mozambique Republican Portuguese.
Na okay, sawa. Mhm. Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatoka Pemba tunaelekea tumetoka nani Pemba, yani tunaitafuta Beira.
Mhm.
So, unajua tukishakaa bichi, hizo sehemu nazokwambia ni bichi ambao sisi sie mambo yetu kule yatakuwa fresh.
Eh. Sawa sawa. Mm. Mm.
Mwanangu ule bwana Selengo mwanetu.
Ah, eh. Sawa sawa.
Umeona bwana? Kwa hiyo hilo lengo kufika huko, lakini sisi tukapelekwa tukaacha sehemu ambayo inatakiwa turuke.
Eh.
Turuke nini?
Mm.
Ile fence yani. Ina maana sasa sisi hapo tunaingia sasa sehemu ambayo ndo zile nyeti.
Eh, okay. Mhm.
Kweli tukanani tukaweza tukapenya.
Mm.
Umeona bwana, moja kwa moja sasa sisi tunaitafuta Beira, lakini hapa katikati kuna vijiji vingi kweli kweli.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Basi
Mhm.
kufika Beira
Mm.
mwana mmoja akabaki.
Akabaki Beira.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah. Ilikuwa anasema kwamba pale yani kulikuwa yani lengo lake ni kama kubaki pale. Kwa sababu yani kila mtu anapoondoka sio kwamba hiyo safari ndio mnaenda sehemu moja.
Safari yake iishie pale. Eh.
Unajua mnapokuwa kama vile aina ya stowaway, yani nyewe mnapofika katika mipaka, mnapovuka pale mnaagana.
Ah.
Yani ushavuka tu ile tapu umeingia kwenye ile nani senyenge ambayo tayari imeshaingia kwenye nchi fulani.
Mm. Mm.
Pale hata mlikuwa wanne au watano pale mnaagana.
Mm.
E bwana, Mungu akipenda.
Mm.
E bwana, fresh bwana, safari njema.
Ni utaratibu kuagana.
Huo ni utaratibu wa kuagana, sababu kuna mawili. Inawezekana usije ukamuona tena mwenzako katika maisha yake.
Mnaagana kwa kila mmoja na njia yake.
Hapo kila mtu ana, kama utakaa chini ulie, shauri yako.
Eh.
Kama utakaa chini uanze kulia, oh mnaniacha, hiyo shauri yako, ila kila mmoja anaondoka peke yake.
Eh. Mm.
Hamwezi mkatembea nyinyi wanne watatu pamoja, alafu mnakuja mnakamatwa wote kama kuku.
Mm. Ah, okay.
Umeona pale unaomba Mungu, sababu saa nyingine mimi nina bahati, umeona bwana, yani kama njiwa afu bundi, sengine huku uliharibu huku mikosi, sengine bi mkubwa wako mjapatana vizuri, umeona bwana, una mikosi mikosi, haupo sawa na familia yako, gundu lako mimi naweza mimi nikashikwa.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo pale kila mtu anaangalia bahati yake kwamba yeye ni njiwa au kunguru.
Mm.
Ushaona bwana? Kwa hiyo pale ndio inakuwa kanuni hiyo, mnapovuka tu mpaka pale huwa mnaagana.
Mm. Bwana, safari njema.
Kama mtakuja kuonana mbele ya safari sawa,
Mm. Mm.
kama hamtoonana sawa, lakini pale lazima kila mtu aondoke sehemu yake.
Mm. Mm.
Umeona bwana eh? Bwana Mangushi akabaki katika hiyo nani ya Mangushi.
Mm.
Umeona bwana, na mwingine mshikaji akabaki hapo Beira.
Mm.
Mimi inabidi pale nichukue kidaladala, umeona bwana, nielekee zangu wapi?
Mm.
Richard Bay.
Hapo Beira kwa ni town. Ulipanda daladala?
Yani kwanza hapo inabidi uitamba, yani uwezi ukafika hiyo sehemu nakwambia mpaka ufike Maputo.
Mm. Ah.
Lakini ina maana hao wamebaki, ina maana hapo unapotaja hapo wamebaki katika miji mingine.
Mm.
Lakini sasa lengo mimi na safari yangu na lazima nifike Maputo.
Mm.
Hiyo Maputo nikishafika hapo ndo nitaitafuta Durban au Joburg kwa wepesi.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Umeona bwana eh?
Mm.
Na naweza nikaambaambaa na bichi nikenda kutokea Richard Bay au nani Westin in London.
Eh.
Umeona eh, Dolphin Coast kule kote unaweza ukafika maeneo hayo, lakini huo wote ukanda wa bichi ndio ukaweza kutokea Durban.
Mm. Mm. Ah, okay. Sawa sawa.
Messi baharia lazima nitafute bichi.
Eh. Ah, sawa.
Sina mtu yeyote kusema nakuja kwa fulani. Kwa hiyo lazima ufike bichi. Unaona bichi kule kuna maisha ambayo ya kibichi bichi, utakuta watu kama wote na kutoka mataifa mbalimbali, hata wabongo utawakuta huko bichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima kwanza ufike bichi.
Okay, sawa sawa.
Wewe unapoenda sehemu ya watu stowaway, au kwa njia zingine zozote zile za nani, kama una connection na mtu yoyote, lazima wewe ufike bichi.
Mm. Mm.
Ndio utasikia bwana mtu kaingia bichi Italy, bichi Spain, kaingia bichi, umeona bwana, Rio de Janeiro nani pale Brazil nani Copacabana, bichi Istanbul, umeona bwana.
Ah. Mm. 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 Mm.
Yani lazima wewe ufike bichi. Pale bichi wewe utapata msaada.
Huwezi kukosa.
Huwezi kwanza kukosa pa kulala, kuna mameli mabovu kama yote. Gorofa hizo.
Eh.
Pa kulala ukosi.
Eh.
Umeona bwana? Lakini ukiingia mtaani wewe utaanza kupagawa wewe.
Mm. Eh.
Unaona bwana eh?
Mhm.
Hujui uingilie wapi, uingilie wapi. Mitaa mingine unakuta kamera.
Mm.
Mwisho wa siku unaona huyu vipi huyu?
Mm.
Umeona bwana? Lakini bichi kule, yani kule changanyikeni.
Mm.
Watu hawalali.
Mhm.
Umeona bwana, chakula huwezi ukapata shida.
Mm.
Umeona bwana, wewe utakaa hapo muda wote ambao wewe utakaohitaji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo issue kwamba ilibidi sasa sisi tupate lifti, ambayo lifti hiyo tuliambiwa na wale wanakijiji kwamba kuna watu wanakujaga huku kuchukua bidhaa zao hizi za madini.
Mm. Mm. Pale ulikuwa ushatuambia mpaka mmefika upakani pale mkaachwa, mkaruka pale mkaanza kuagana. Mlikuwa mmefikia hapo.
Okay. Sasa pale katika kuvuka, ina maana ilibidi muagane kutokana sasa kupeana baraka kwamba kila mtu atakapoelekea Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia afike salama, mizimu iweze kumlinda.
Mm. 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 Mm.
Ushaona bwana. Kwa hiyo pale kawaida mnaagana, hamwezi tena nini kutembea sehemu moja, kwa sababu mnaweza mkakamatwa kiwepesi.
Okay.
Umeona bwana eh?
Mm.
Mimi inabidi sasa nielekee wapi?
Mm.
Nitafute sehemu moja inaitwa Tofo Beach.
Mm.
Umeona bwana eh?
Mhm.
Ambao yani mimi nilikuwa nadili sana maeneo ya mabichi bichi.
Ulikuwa unayajua au ukifika unauliza?
Sasa hapo wewe unachokifanya ni kuuliza.
Mm.
Umeona bwana eh? Kwamba bwana bichi hapa ipo sehemu gani?
Eh.
Umeona bwana, na umbali gani?
Mm.
Ushaona. Lakini sasa yule mwamba ambao Mangushi ambaye yeye tayari ana uzoefu wa maeneo yale, akwambia bwana, kama unataka kuelekea ulizia sehemu fulani ambayo hapo kuna bichi nalo hapo na kuna wana kibao tu ambao pale wanaishi.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Basi mimi nikaitafuta Tofo Beach.
Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Lakini lengo nifike wapi?
Mm.
Maputo, ili pale niweze kuelekea sasa napoelekea.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nilipoitafuta Tofo Beach, umeona bwana, pale tukaingia katika vigari ambavyo wao ni watu ambao wanapeleka samaki yani, umeona eh?
Mm. Mm. Mm.
Ehe, ni gari ambazo zinaenda kuchukua samaki na kupeleka sehemu nyingine ambao kama ni oda.
Mm. Yeah.
Ehe, lakini wanaenda katika bichi ambao wanachukua, kuna minada ile ya samaki wanakuja kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo nikapanda katika gari ya samaki kuelekea katika hilo bichi sasa.
Mm. Mhm.
Kweli nikafanikiwa kufika katika ile bichi katika siku ambayo inafuata, kwa sababu ile safari ilikuwa usiku.
Mm. Yeah.
Ushaona, na sisi ambao hatuna vibali vibali mara nyingi tunapenda kutembea usiku, ndio inakopo salama zaidi, tofauti na mchana unakuta zile nani bloko bloko nani zile nakuwa macho mengi, ushaona.
Mm. Mm.
Tukafika katika ile bichi, mimi inabidi nijichanganye bichi pale.
Eh.
Umeona bwana, nikakutana na wana, umeona bwana, nikajitambulisha kwamba mimi sinishawahi kufika yale mazingira ya katika kile kisiwa.
Mm. Eh.
Ushaona bwana, akasema bwana, mimi nilifikaga sehemu fulani na pia nilifanya fanya uvuvi, umeona bwana, na katika haya maeneo kama ya Beira Beira Pemba na yafahamu fahamu, umeona bwana.
Mm.
Sasa pale nikaanza maisha pale kwa ajili ya kumeki meki.
Mm.
Sasa unajua kila sehemu ukifika unatengeneza mazingira ya kupata chochote kitu ili safari kama zile so za one way tu kwamba wewe kila siku ile lazima unakaa sehemu wiki mbili, wiki tatu, mwezi, lakini wewe unakuwa una mipangilio yako kwamba mimi hapa sio mkaaji, hii ni njia tu, sijengi kibanda hapa.
Yeah. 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 Mhm. Mm.
Umeona bwana eh? Maana sehemu nyingine unaweza ukakuta burudani ukajisahau, ukaona la, hapa ndo nishafika, nitulie hapa hapa nini.
Mm.
Umeona, lakini wewe unaangalia kwamba lengo na kitu gani kilichokufanya wewe usafiri, au sio?
Eh, eh, eh.
Haitakiwi ujisahau mwanaharakati.
Mhm.
Basi kufika yale mazingira Pale maisha yakaanza bichi bichi kama kawaida, vyakula vya kumwaga, umeona bwana eh?
Eh.
Nilikuwa na washikaji, umeona. Lakini sasa unakuta pale kama mtu anakukaribisha, sio kwamba wote watakuwa wewe wanakuelewa, wengine wanakuwa yani kama vile anakuwa mtu anatokea tu kwamba jamaa mimi simuelewi.
Mm.
Si unajua binadamu tulivyo, hasa sisi watu weusi.
Eh. Bila sababu.
Hata mtu ukimuuliza kwa nini jamaa umpende, anakwambia ah, basi tu damu yangu mimi na yeye haiendani. Yaani hicho ndo
Lakini unakuta hamna sababu nyingine ya msingi.
hakuna sababu. Umeona bwana, hakuna sababu.
Yaani inatokea tu mtu anakuwa anakuchukia.
Yaani hayo mazingira ya mtu mweusi yako hivyo sana kwa sisi watu weusi.
Eh. Eh.
Yaani mtu anatokea tu mtu wewe kwamba wewe humpendi, na tena atafanya kwamba mpaka watu zake wengine kwamba na nyie msimpende yule.
Eh. Na okay.
Na ukimuuliza kwamba kwa nini mshikaji umpendi, kakufanyia nini, unasema basi tu kwamba mimi bwana jamaa anajionaona sana, umeona.
Mm. Eh.
Alafu mimi naona mimi na yeye damu zetu haziendani. Umeona, hayo ndio maisha yetu ambayo sisi tunaishi nayo katika Afrika yetu.
Eh. Eh. Mm.
Ushaona bwana, mzungu wewe uzuri wake anakuwa nauma na kupuliza, yani kama panya.
Mm.
Unakuwa yani yeye anaweza akakukandamiza lakini akakupa msaada ukasahau hata yale maumivu.
Mm.
Yani mfano kama wapanya, wakati anakutafuna huku pua zake umeona zinafanya kazi ya kupuliza lile eneo.
Mm.
Lakini unaamka asubuhi una kidonda, lakini ukujua kile kidonda amekipata vipi.
Okay.
Umeona, anakutafuna lakini huku anakupuliza.
Eh.
Ushaona. Basi kuna washikaji wengine kabisa unaona kabisa huyu jamaa, umeona bwana ana story na mimi.
Mm.
Umeona bwana akikaa ile apinda.
Anakunja.
Unaona sisi tukawa tunaingia baharini kama kawaida, tunafanya shughuli ya kuvua na tukipata samaki kama kawaida, na mimi washikaji wananipa mgao wangu.
Mm.
Umeona bwana, pale tuliendelea sana kukaa, lakini ikafika siku, umeona bwana, kuna mshikaji ambao huyo niliona kabisa kakunja, anaitwa Joakim.
Mhm. Mm. Mm.
Umeona bwana eh? Yule bwana Joakim yeye ni mwenyeji pale, umeona mzawa, umeona eh?
Yeye ni mwenyeji wa hapo. Okay. Mzawa. Okay.
Na wengi wengi wako pale ni wazawa, wengine tu wametokea pia maeneo ya kusini kusini huku umeona bwana, upande wa Tanzania, kwamba mshikaji yeye katika donei donei ile, yani sometime anaweza asitoe donei alafu akafosi kula.
Mm. Eh. Mm. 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 Okay.
Ushaona bwana, wakati pale kila mtu alichokuwa nacho mnaleta pamoja, umeona bwana, mnakula kwamba bwana fulani atatoa hichi, fulani atatoa hichi, fulani atatoa hichi.
Mm. Mm. Mm.
Asa wewe mwamba sometime wewe masuala ya donei yani anaweza akafatwa akamwambia bwana, vipi sasa tunataka tufanye jambo mida hii hapa hii.
Mm.
Akasema ah, mimi leo sipo fresh.
Mm.
Kwa hiyo inakuwaje sasa? Ndio hivyo.
Mm.
Umeona nini mtu fulani kama kisilani kisilani.
Okay.
Sasa siku kuna mshikaji mwingine akasema bwana, huyu mshikaji
Mm.
leo mimi nitamuonyesha issue huyo.
Mm.
Nitamuonyesha show.
Eh.
Umeona bwana, katika masuala ya msosi.
Eh.
Basi tukaingia mazingira, lakini siku ile hatukupata samaki ambao kwa ajili ya mboga.
Mm.
Tukasema basi kama vipi hawa samaki wote tutasukuma, lakini sisi tutaenda kuangalia mboga nyingine ambao tutanani, tutakula.
Mm. Mm.
Tukapanga tununue nini? Tununue filigisi
Filigisi za mnyama gani?
kuku.
Vidogo vidogo vile.
Sio ndogo sana mikuku ile ya nyama nani ile, kuna sijui wanahitaji inakuwa na filigisi linakuwa kama ngumi. Wale makuku ambayo yanataga sana mayai yale.
Ah, okay.
Shingo linakuwa kama mkono, filigisi lake kama ngumi. Sasa ile filigisi lile, umeona bwana, unajua mikuku fulani ile ambayo inakuwa special tu kwa ajili ya kutaga, asubuhi linataga, mchana linataga, jioni linataga.
Eh.
Nakumbuka tushawahi kufanya kazi, narudi kidogo kumnani huyo kuku, tushawahi kufanya kazi sehemu fulani ambao kuna mwanetu mmoja alishawahi kuliwa na mbwa, ambao huyo jamaa alikuwa ni Mwarabu, alikuwa anafuga au kuku.
Mm. Mm.
Sasa wale kuku akawa ameweka mbwa kwa ajili ya ulinzi.
Eh.
Umeona, akaweka mle German Shepherd, British Blue Dog, Rottweiler. Umeona bwana, Wale Blue Dog alikuwa amewakatamikia kwa ajili ya kutengeneza maumbo.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na mijibu mle iko kama simba.
Mikubwa.
Ushaona mijibu ambayo ile ukiyakanyaga umenani. Sasa ilikuwa sisi ni kama ma security lile eneo. Umeona bwana, natoka kidogo hapo. Umeona, na maana namhadisia huyo kuku.
Eh.
Ushaona bwana. Sasa yule jamaa alikuwa kama vile ukicheza mle ni anakutoa sadaka.
Huyo Mwarabu.
Ehe, yani ni mtu ambaye alikuwa yani kama sio mtu mzuri yani, kwa sababu hata maeneo yale watu walikuwa wanafanya kazi wengi walikuwa kama wana, kila inapofika mwaka mtu anaweza akafa.
Ah, okay.
Umeona, sasa sisi tulipelekwa pale kisecurity kwa ajili ya ulinzi. Umeona bwana eh?
Aha.
Tukawa tunalinda lile eneo, tunawalinda wale kuku.
Mm.
Sasa wale mbwa inapofika usiku, kuna jamaa mmoja ambaye yeye huwa anawafungua kuwapeleka kuwafunga kila sehemu ya kona la lile eneo lake ambao lile shamba lake.
Mm. Eh. Mm.
Sasa kuna sometime wale mbwa wanakata zile nyororo.
Ah, wanakata.
Ehe, sasa kuna mwanetu mmoja akaingia ndani ya 18.
Mm. Alienda kufanyaje?
Yeye alikuwa yuko tungi, ameboost kidogo.
Mhm.
Umeona bwana, na sisi katika swala la ulinzi tunakuwa kuna vibanda tumewekewa ambao kila mtu atasimama hapo kama vile vibanda vya Vietnam vile. Umeona bwana eh?
Mm.
Na kuna muda maalum wa kupatrol, lakini tunaangalia zile engo za kupita. Sasa yule mbwa alikuwa amekata nyororo.
Alikuwa ni German au yupi?
Huyo alikuwa Germany, umeona bwana. Alikuwa ni mbwa yule wametokea South Africa, watakuwa aina ya Rottweiler, lakini wale mbwa walikuwa pia kule. Huyo aliyofanya hilo jambo hilo alokata nyororo alikuwa ni mbwa akashakula sana ma security. Alafu katika yule Mwarabu alivyonunua yule alipewa kama zawadi kwamba bwana na hili chukua, kumbe kule lishafanya sana yani lina damu yani kwamba bwana wewe umenunua hawa, umeona, lakini na huyu tunakuongeza chukua, kwa sababu wale alichukua bado wadogo wadogo.
Ah. Walishindwa eh. Chukua.
Kwa hiyo akampa na lile. Basi mwana yule akajikanyaga.
Mhm.
Umeona bwana, kujikanyaga kupita ngazi ile pale, mbona kabakisha kichwa.
Akaliwa.
Kaliwa mwana.
Kwa yule mbwa alimuua tu na kumwacha au alikula?
Yule mbwa alimtafuna.
Ah.
Yani mwana alimtafuna.
Ako mbwa wanakula mtu.
Sasa wale mbwa ni mbwa ambao wameshachefukwa.
Mm.
Kwa sababu yule mbwa ni mbwa ambaye kwa siku, yani kwa sababu wale mbwa kwa ile sehemu tulikuwepo sisi walikuwa mbwa kama 25. Ina maana kwa kila siku kila mbwa mmoja, umeona bwana, yani asubuhi kwanza kama kawaida wanakunywa ulezi, umeona bwana, uji wa kutosha. Baadaye anakuja mtaalamu kwa ajili ya kuwafusha bangi.
Mm.
Ushaelewa? Yani huyo jamani kwa ajili ya kuwanukisha, yani kuwavutisha bangi, lakini wanafanywa kama wanafushiwa zile.
Mm.
Ehe. Alafu pia inapofika kama mchana huwa wanatengenezewa, kila mbwa mmoja anakula jogoo ambao wale kuku walikuwa wanafika mpaka kwenye kilo 12 kuku mmoja.
Kuku mmoja. Mhm.
Umeona bwana, ni kuku ambaye leme mwenyewe kwa mara ya kwanza ndo nimeenda kuiona umo.
Yeah.
Ushaona bwana eh?
Mhm.
Sasa yule mwamba kajikanyaga. Afu mwamba alikuwa ni mtu fulani mfupi sana, lakini sisi tulikuwa tunamwita Toru.
Yeah. Mfupi.
Ehe, yani kiumbile mwana alikuwa mfupi sana, ila sisi tulikuwa tunamwita Toru.
Eh. Toro. Kwa nini?
Si jina la utani kwamba mwamba ni mfupi, ila sisi tulikuwa tunamwita Toru.
Ah, sawa. Mm. Toro. Eh.
Kwa hiyo mwamba alipata matatizo hayo na alikuwa na familia. Baadaye familia yake inabidi yule jamaa aiangalie, wamekuwa lambilambi cha chochote kitu, lakini mshikaji alipotea kwa mazingira kama hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Kwa huyo mbwa kwani ukikutana naye huwezi kupambana naye?
huyo mbwa mzee mwenzangu huwezi kupambana naye, kwa sababu huyo mbwa kuna siku alitoka ndani ya senyenge akaja kukaa rodi, basi kijiji kiligawanyisha wa huku na wa huku na huku. Yani ina maana alikaa masaa pale kwamba watu shughuli zote zilisimama, na alikaa barabarani.
Ni mkubwa kiasi gani?
Wale ni wakubwa, kwamba ukubwa wao ina maana hatuwezi tukamzungumzia mbwa huyu wa kawaida ambaye anafahamika mbwa koko. Umeona bwana, ambao watu wanawatengeneza mishkaki siku hizi katika maana mji wa Dar mishkaki mingi ya vijiti vijiti sasa hivi mbwa wale mbwa koko wote wamepotea, kiasi kwamba mbwa anaogonga wana magari asubuhi wakuti watu usiku huo huo watu washapita nao.
Eh. Eh.
Na paka wamepungua kiasi kikubwa. Tena paka wenyewe utakuta mtu kuna unaambia bwana mimi nataka paka, huyo paka unampeka wapi? Huko kuna mganga ananunua. Kumbe mganga mwenyewe ndo muuza mishikaki. Tuachane na hayo. Kwamba bwana kuku
Kwa mishikaki ya hivyo unazungumzia ni ile ambayo ukipita nje jioni jioni hivi au hata kama mchana iko watu wameweka wazi nani lake hivi anachoma.
Bwana, hiyo mishikaki sio rasmi. Kwanza inatengenezewa.
Hapo watu wanapenda kula ile.
Hiyo mishikaki ipo sana kwenye vituo vya bodaboda, madaladala. Umeona bwana? Ndo mishikaki hiyo inapatikana sana maeneo ya stendi stendi zile, na hasa jioni jioni kwenye zile movement. Umeona, kwanza huwa anatungwa kwenye vijiti, alafu matayarisho yake huwa yanafanyika nyumbani, hakuna anayeona.
Hakuna anayeona.
Na kisha piga pale washaweka aina yote ya ladha ambao wewe hautosikia harufu nyingine zaidi ya wenyewe, wanaita wanaunga. Yani ya kuunga hiyo. Kwa hiyo inaungwa kabisa ile omu, umeona, hata kama ile nyama ilikuwa nyeupe na utakuta nyekundu. Wewe si hujui aina ya wanyama wengine, si hujawahi kula nyama zao, na wewe unajuaga kwamba nyama ni nyama. Yani kwa sababu mtaalamu wa kuitambua nyama kama sisi watu wa porini, ukila tu umeona, unajua hii ni nyama gani. Umeona, ndio maana wewe kama mtu ambao hufahamu nyama, ukimla ngili aliyobanikwa unaweza ukajua nyati, inafanana sana nyama yake.
Ah, ngile aliyebanikwa. Ah, okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo kitu kama hicho kwamba yule akishatengenezwa, na maana akishafika katika mazingira yale, unakuta tayari ameshafanya matayarisho ya kila jambo, na wewe pale anakuja anakuonyesha zile advertise, anayamwagia mafuta. Umeona bwana, mafuta ya kula, alafu moto ule unazipuka. Ukishazipuka wewe unamuona hodari sana jamaa kwa uchomaji. Alafu wewe unakoga sasa ile harufu ya ule moshi ulioambatana na maungio ya vile viungo, una moja kwa moja wewe harufu ile ukisikia unajua kabisa hii ni nyama ambayo aina ya ng'ombe. Na wewe utakapoupata wakati umeuchagua pale umeshaivya, moja kwa moja wewe kufikiri, bali unautumbukiza kwenye lile bakuli, umeona bwana, ambalo la rosti, ambao mchanganyiko wa nyanya mbovu na nyanya nini, ila kwa vile lile rosti limepikwa, umeona bwana
Kwa hiyo roast lenyewe ni la nyanya mbovu.
lile wewe nyanya nzima utaipata wapi wewe utengeneze roast kidogo kidogo kile? Umeona bwana, maana unakuta mtu ana mchuzi kidogo kidogo, unapoisha kwenye kile nani lile bakuli lake anachota huko anaweka pale. Maana eti kuna watu wanaenda mle na vibakuli, anawekewa ile mishikaki hapo anataka na lile roast eti akalie ugali. Umeona vitu kama hivyo.
Kwa amekula nyanya mbovu na mishikaki ya nani?
Umeona bwana, mishikaki paka mbwa wanalika sana mzee mwenzangu, yani wanalika sana katika miji yetu.
Ya paka.
Wewe uone sasa hivi mbwa koko adimu. Zamani ukikaa jioni unasikia huyo huyo huyo, umeona jibwa koko.
Siku hizi wapo.
Sasa hivi wadimu. Umeona
Hivyo umeenda wapi? Ndio ndo wanatumika huko.
sasa hivi wale wanakamatwa juu kwa juu. Umeona bwana, Wewe kama unafuatilia matukio sehemu kibao katika maeneo ya daa hizi, ya maana matukio hayo yashatokea, watu wameshakutwa kabisa ndani, mtu anafanya maandalizi. Ushaona bwana? Kwa hiyo ndugu yangu, kama unakula mishikaki ya vijiti afu ujue aina ya ladha ya nyama,
Ah, silagi mimi hizo. Silagi.
basi kama bora kabisa ujitose kwa maeneo ya zile kefu au baa, mle kidogo kuna kuwa na nani. Basi tunarudi katika lile swala la yule kuku ambao tulikuwa tunamzungumzia na aina ya hizo filigisi ambazo sisi tulikuwa tunachukua ni filigisi ambazo zinauzwa kwa ukitaka nusu kilo, umeona zinakuwa zimefungwa ziko pamoja zile.
Tuzungumzie energy kidogo kwanza. Unaisikiaje? Na hiyo ni energy toka Azam.
Hii bwana inanipa mizuka. Inanipa mizuka kwa sababu vipi? Yani napata vibe fulani hivi, umeona bwana, ya appetite ya kuendelea kulonga. Ushaona bwana, kwa sababu ina msisimko fulani. Huu mzigo uko fresh. Huu mzigo uko fresh kwa sababu mimi mwenyewe naukubali sana, alafu ladha yake umeona bwana tofauti na yani hii inaonekana anakunywa Red Bull. Yani mzigo unaona kama vile Red Bull. Umeona bwana, iko fresh.
Iko poa.
Iko fresh sana, ina msisimuko mzuri. Umeona bwana, inaendelea kunipa mizuka mimi ya kulonga. Basi tukapanga tukanunua filigisi. Filigisi zile tunakuja tunazirosti, tunatoa mzigo. Umeona bwana, jamaa akuchangia.
Mwenyeji huyo, mzawa.
Akuchangia kavimba.
Joakim.
Umeona bwana Joakim. Basi sisi tukaenda tukanunua frigisi tukaroast pale kama kawaida. Umeona bwana, tukatoa kitu. Kutoa kitu mwana anasogea.
Mmemkaribisha?
Akaribishwe wapi? Yose anajifanya kama yule bwana fulani miaka ya nyuma anaitwa Shua. Waloimba sana kwenye mnanda Shua. Yupo gerezani, alikuwa na ubabe fulani ambaye akifika kwenye banda la chipsi, yani yeye anaagiza viepe kidali anakula, akitoka hapo ile alipi wala nini. Afu kuna mwana mmoja akamwagiaga kalai la mafuta kichwani.
Mm.
Yaani huyu bwana mpaka anakufa nywele hajawahi kuota.
Ah.
Alimwagiwa karai la viepe, yani jamaa alichukua karai akamwagia, sasa akaunguza nywele zote, kwa hiyo ni kipara daima.
Mm. Ah.
Bwana Shua akasogea, kusogea kanawa nini ile anataka kuweka nani, mshikaji kamkamata mkono, kumkamata mkono kamsuguisha chini yani kwenye mchanga.
Mm. Mm. Aha. Mm. Kuna mchanga. Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Bwana vipi?
Mm.
Akamba wewe si tulikufuata bwana, umesema umejibujibu, umeona bwana kama wewe una nini wakati unajua kabisa utaratibu wetu hapa.
Eh.
Umeona bwana. Basi ule bwana Joakimu alichoamua akakanyaga ule ugali.
Ugali wenu wote ule akaukanyaga.
Ule ugali ule bwana na likiatu lake akaukanyaga.
Eh.
Umeona bwana, aone mtakula au mli.
Eh. Eh. Mm.
Sasa tulichokifanya
Mm.
sio ule ugali tukaugeuza.
Eh.
Yes, kakanyaga. Sio ule ugali tukaugeuza chini juu, juu chini.
Eh.
Alafu tukaanza kuula ile eneo lokanyagwa, sasa tukuliona.
Eh.
Na kila mtu kaona wewe ndio ulokula pale, yani pale lokanyagwa.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.